Alexander TV for professional update.
Sasa mzee Awekolo nani alifanya hivyo?
Utakuwa unaangaliaje?
Wewe mpaka ujue mtu aliyofanya hivyo.
Au sio?
Nyie mtulie tu.
Mtulie.
Mngali wadogo.
Mngali wadogo. Amfiki gharama hizi hapa. Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambe aka Fujina hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Yana leo tumezamia pande za NDs, na tunaelewa leo ni tarehe 31, siku ya ambao watu wanatakiwa tunaelewa tena leo kesho mwaka mpya, au sio bana? Na leo ni siku ya maandalizi ya mwaka mpya, wa kuchinja ng'ombe wanachinja, wa kusukwa wanasukwa, ili waweze kutokea kwa siku ya leo au ili waweze kutokea kwa siku ya kesho, au sio bana? Leo niko na Msawekol pamoja na msusi wake bana, leo tutakwenda kuishi nao. Ilikuwaje? Kwa maana tujazoea wazee kama hawa kuweza kusukwa siku kama ya leo, ilikuwaje na kwa nini asukwe siku kama ya leo Msawekolo? Au sio bana? Leo nakwenda kuletea details zote kuhusiana na hiki ambacho kinatokea siku hii ya leo, au sio bana? Mimi naitwa Moskambe aka FG Bench Camera, niko na Tension Boy aka Kuba la Madui, niko na director Pichen, au sio bana? Subiri zunguke kwa huku, au sio? Yeah. Habari za asubuhi, kwema?
Nzuri. Kwema.
Naona mambo si mabaya.
Mambo sio mabaya.
Asubuhi yote hii ushakuwa miguuni na unatengenezwa
Nitengenezwe tu. Na mahereni bado.
Mahereni, poda, au sio?
Bado. Poda. Ndo hivyo.
Naona maandalizi ya wapi haya,
Wewe ndo unajua.
au sio? Au ndo maandalizi ya mwaka mpya bwana ne?
Mimi sijuagi bonane.
Haujui kibona ne?
Mimi nakuwa mzee wa jioni. Utajua.
Unataka upendeze.
Nataka nipendeze.
Unaweza kufa.
Sitaki.
Vipi unataka vijana haya, unajua wale
Na wajua wa vijana hao.
wakikuona unapendeza pendeza itakuwa kama watakwambia demu ule, unajua hauogopi hilo.
Nitaogopa nani? Simuogopi mtu yoyote.
Vijana watakuwa demu mpya wale anakuja mtaani.
Nani ni nani huyo? Mzee Awekolo ndo huyo. Mbona amependeza sana hivyo?
Uhisi kama vijana watakuwa watakushobokea sana.
Tena leo ndo wataanza kucheka na mimi leo.
Wataanza kushobokea. Watakujua wewe kama wewe ndo nani.
Watajua.
Ulivyopendeza. Utakuwa unaangaliaje?
Sasa mzee Awekolo nani alifanya hivyo? Wewe mpaka ujue mtu aliyofanya hivyo.
Au sio?
Nyie mtulie tu.
Mtulie.
Mngali wadogo.
Mngali wadogo. Amfiki gharama hizi hapa. Au sio? Awekolo.
Ndo mimi huyu.
Au sio bana?
Hakuna jina lingine, Mzee Awekolo. Hilo ndo jina langu.
Binti mzuri. Beautiful girl. Au sio mtoto 2000? Awekolo.
Kolo.
Yeah, inakuaje?
Salama, kwema, safi tu.
Kwema. Mishe vipi? Kama kawaida.
Ya,
Naona kazi inazidi kwenda mbele.
ndio tunapambana.
Yeah, atafika huko. Inakuaje?
Safi.
Kama kawaida. Nizungukie kwa huko kwanza jamaa. Kama niko mbali hivi au vipi? Subiri nikae kwa hapa. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Mishe vipi?
Yako sawa.
Naona umependeza.
Asante.
Au sio? Mwangalia hata kamera mashabiki kuona kidogo. Mambo si mabaya, maandalizi ya bwana nini?
Yabo nani?
Au sio? Haujanialika hujui.
Karibu tu nyumbani.
Asante sana. Ya kwanza kazi kwanza, kwa maana naona kazi sio ndogo, sio rahisi.
Asante.
Ya. Kwanza tungependa tukufahamu kwa majina hivyo unaitwa nani?
Mi naitwa Regina.
Regina. Okay. Hivi Regina, una umri gani?
Oye, umri inbox hiyo.
Inbox au sio?
Yeah, lakini mi ni mtoto 2000.
Mtoto 2000. Kumbe lakini ipo inbox.
Yeah, ipo inbox. Najua 2000 kuna 2000, kuna 2001 na 2 na 3 ya.
Kwa hapo tutarajia 2003 na okay. Safi. Mwenye akili kashajiongeza tayari. Au sio?
Yeah.
Kwanza Regina, tungependa kujua hii kazi umeanza lini?
Nimeanza muda sana.
Sana. Una muda gani kwenye kazi?
Na kitu kia miaka 5 hivi au zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 au zaidi. Au sio? Hii kazi nani alikufundisha?
Nilifundishwa, yaani nilijua kupitia dada yangu.
Wa kwanza mwetu.
Kwa ni kipaji cha familia.
Ya, yani kipaji cha mwetu tu. Tuko mtu tano wanawake na ndo sio tu tunajua kusuka.
Au sio? Nakubali. Unaishi na wazazi upo peke yako?
Naishi na wazazi.
Okay. Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Vizuri sana. Ya kwanza Regina, tungependa kwanza kujua ni changamoto gani ambazo waga unapitia kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi sana, lakini changamoto kubwa sana ni pale ambako nikimsuka mteja wangu afu akose kuridhika na jinsi nilivyomsuka. Ya, hiyo ni changamoto ambayo waga inanisumbua sana na ndo kubwa sana.
Okay.
Ya.
Inakuletea ugumu kwa kiasi gani changamoto hizo hapo?
Ugumu. Ugumu wake unajua unakuja jikuta sifa inashuka. Ya, maana unajua mwanamke, kiumbe mwanamke ni kiumbe rahisi sana ambaye anaweza akamshushia mtu brand, yani sio brand, heshima yake, hawa kuchafulia jina kirahisi sana ya kumzidi mwanaume.
Heshima. Okay. Kirahisi.
Kwa hiyo unapomsuka mteja afu akashindwa kufurahia au ukakosa kumsuka sawa, unajikuta ndio anapeleka sifa, hajui suka, sijui nini, mbona mimi alinisuka vibaya.
Yeah. Yeah.
Mwingine akiona kule na anaona ni kitu kibaya, hatakuwa na ile shauku ya kuja kwako.
Okay.
Ya, yani hiyo hivyo inanipa ugumu.
Maneno yanakuwa na kuathiri fulani.
Ndiyo, lakini tunapambana. Ya.
Hivyo sio kutokea kwenye kazi yako ukasema nimekata tamaa kabisa.
Amna, sijawahi.
Yeah. Na ni kitu gani ambacho kilikumotivate mpaka ukafikia hapa ulipo sasa hivi?
Kitu kikubwa sana ni bidii. Ya, bidii. Cha pili ni kupenda, kwa sababu nilipenda kazi yangu afu nikaipa tena bidii.
Okay. Vizuri sana. Labda nani ambaye yuko nyuma yako kusupport ili kuweza kusongesha gurudumu? Unajua kuna ile kufanya kazi bidii yako ni, lakini masupporters hawakosi ambao wanaweza kufanya kazi ili wamependa kazi yako na wanazidi kukumotivate pia na kukupa support.
Wapo wengi sana. Ya, ni wengi. Kwa mpaka niwataje?
Wataje.
Okay, wapo wengi sana.
Yeah.
Ya, wa kwanza ni mume wangu. Ya, wa kwanza ni mume wangu.
Kwa hapa hapa. Au ipo Mwamtoni.
Yupo mbele huko.
Mwambele.
Ya. Jina ni Boxy.
Sasa.
Ah, jina hamna.
Okay.
Ya, wa kwanza ni mume wangu. Wa pili ni shemeji yangu, Shemji.
Okay.
Najua tu anajijua nikisema G.
Okay.
Ya, watatu ni rafiki yangu, my pacha.
Okay. Okay. Watu ambao wanakumotivate zaidi sana.
Ya, wanne ni sister fulani anakaa Riziki.
Okay.
Ya, wapo wengi lakini hao ni watu ambao na siri kubwa sana.
Yeah.
Ya, pia naweza nikamtaja wa sita ni Tolo Pro, waga sisahau kuna kauli yake ambayo ilinipatiaga nguvu sana.
Yeah. Tolo Pro.
Ya. Na ni wengi sana lakini na wengine wa mwisho ambao siwezi nikasahau kuwataja ni wale wateja wangu ambao wananikubali.
Okay.
Ya, wale ambao wana support kazi yangu. Unajua kuna mtu ambaye unaweza kumsuka akavutia wengine wakaja pia kupitia yeye.
Yeah. Kawashawishi.
Aha, kwa hiyo wateja wangu pia nao wamo.
Kwa wanazidi kukupa nguvu ya kuendelea na kazi yako.
Ndiyo.
Au sio? Ya, tukiangalia kazi yako unasema tayari una miaka 5 na zaidi, au sio? Ya, hivi kazi yako inaweza kukidhi mahitaji yako ambayo labda umepangilia hivi na hivi?
Ndiyo, inaweza ikakizi japokuwa si yote.
Okay.
Maana kuna yale mahitaji makubwa zaidi.
Okay.
Ya. Lakini inaweza. Ya.
Na inakupa ugumu gani pale ambapo unapomsuka mteja then anashindwa kuridhika?
Ninapomsuka mteja afu akashindwa kuelewa.
Kuelewa ususi wako ndio.
Ya,
Maji wako ya.
yaani kama vile nilivyokueleza kwa inanipa ugumu kwa sababu sidhani kama atakuwa na ile shauku tena ya kuja mara ya pili, hatarudia. Au hatakuwa na ile shauku tena kwenda mshawishi mwingine. Kwa sababu unapomsuka mteja vizuri, yeye ndo anapeleka sifa.
Unakuta hata anaenda mshawishi dada yake, kaka yake, huyu kwa dada fulani sijui nini. Maana nina wateja ambao yani wanakuambia pasina wewe siwezi nikasukwa na mtu mwingine. Ya, sasa hivi ninao. Kwa sababu gani? Nawatendea vizuri.
Haki.
Aha. Sasa ninaposhindwa kumtendea vizuri, sidhani kama anaweza katoa ile kauli.
Yeah.
Yeah.
Inatokana unashindwa kumtendea vizuri au ni roho tu ambao umemsuka wewe, unaona umemsuka vizuri lakini anasema tu hujamsuka vizuri, hajasuka anavyosukwaga.
Yeah, yote yanatokea. Unakuta muda mwingine unajua na mimi ni mwanadamu. Ya, nasuka kwanza siku ya kwanza hadi siku ya posho. Lendi mpaka samedi ni kwa sukana.
Okay.
Kwa hiyo hivyo unakuta muda mwingine mteja anamwambia no, nimechoka leo sitaingia job, lakini analazimisha. No, nisuke tu sijui ni mambo mengi. Sasa unakia jikuta nisimkosee sana unamsuka. Kwa hiyo usitegemee ninapokusuka mwili haupo sawa, kwa nitakusuka sawa sana gisi mwili uko sawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo unakia jikuta makosa muda mwingine nimeyasababisha mimi au amesababisha mteja. Cha pili unakuta mteja analeta mtindo ambao hauendani na kichwa chake.
Okay.
Kwa sababu mimi mteja wangu akileta mtindo wake ambao hauendani na kichwa chake huwaga namwambia no, hii mtindo hapa haitaendana na kichwa chako.
Haitokufaa.
Haitokufaa. Kwa hiyo maamuzi sasa ni kwako, ukubali nibadilishe au ukubali tuendelee na ule ule. Sasa unakuta mteja ni unisuke hivyo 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 hivyo. Utafanyaje sasa? Na ndo shangangania, unamsuka hivyo hivyo. Kwa hiyo kibaya chochote ambacho kitatokea, makosa ni ya kwake sio ya kwangu. Yeah.
Au sio? Okay. Na vipi kwa wazee kama hawa hapa ambao unasuka siku ya leo? Vipi changamoto inakuwa ni ipi sana zaidi sana?
Yaani tusi kwa mabibi, wewe si unajua tu mbibi jamani, wanasema mbibi akishazeeka anarudi utotoni. Yeah. Kwa hiyo unakuta wengine ile hali ya kukaa chini hajazoea. Yeah. Lakini mteja wangu wa leo, yeah, mteja wangu wa leo anajielewa jamani.
Kupata muda mrefu. Au amepoa.
Yaani bibi yangu anajielewa, ya yupo fresh. Unakuta sasa kwa wale ambao hawajazoea, yani kutikisika kama mtoto vile. Yeah. Mara sijui anaanza kuambia sijui hivi naumiza, sijui nini. Sasa inabidi tuendane nao kwa vile wanavyotaka, sio kwamba utamsuka sawa sawa na nani na binti. Binti unamsuka tu vile unavyotaka wewe. Sijui kani komaza unakomaza hivyo hivyo. Lakini mzee unamsuka kwa utaratibu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuta ndo ile speed ambayo nitamsuka binti na bibi inakuwa tofauti kwa sababu nakuwa slow.
Au sio? Nakubali sana. Lakini hawana mitihani sana.
No, wazee wana mitihani, yani sasa nikwambia wanatofautiana.
Yeah.
Yeah, si umeona bibi yangu lakini wewe mwenyewe unaona jinsi ametulia.
Nimeona amepoa hapo.
Yeah.
Kama amepoa kama kuku kwenye unajua kwenye mayai.
Yeah, wanatofautiana pia. Kuna wale wasumbufu wapo.
Yeah.
Yeah, kuna wale ambao wanatulia.
Okay. Ya, tukizungumzia kipindi kama hichi cha sikukuu, tukiangalia kwa vichwa kabisa kwa siku unaweza ukasuka vichwa vingapi?
Yaani kwa siku nasuka 5 6.
5.
Haya, yani hivyo nakuta namaliza kwa nyuma sana. Nakuta mpaka mida ya saa 5, saa 5, saa 4 ya usiku bado niko kazini.
Okay. Inakuchukua muda gani kupumzika?
Yaani kipindi kama kia sikukuu kupumzika ni masaa machache sana. Kwa mfano nikimaliza saa 5 nioge nilale. Alafu kuna wateja ambao wananiamsha mpaka saa 9 usiku.
Yo.
Bio, Edwina limeniamsha juzi saa 9 usiku. Edwina.
Ndio ni makaa.
Ameniamsha saa 9. Saa 9 usiku kabisa naanza hiyo kazi. Wengine wanakuamsha saa 10.
Ah.
Ya, si unaona gisi hapo wengi. Kuna wengine ambao wameamka saa 10 hapo hivyo, hapo hapo hapo.
Yeah.
Kwa hivyo muda wa kupumzika unakuwa mchache sana.
Au sio?
Yeah.
Mbaya sana. Pole na kazi.
Tumeshazoea.
Yeah. Hivi unaweza kuambia nini watu ambao wanapenda kujifunza kazi kutoka kwako?
Ambao wanapenda kujifunza kutoka kwangu. Kwanza, cha kwanza naweza nikasema kuwa napenda sana mwanamke ambaye anapenda kujifunza kitu kizuri kutoka kwa mwanamke mwenzake.
Okay.
Yeah, so vibaya ukijifunza kitu kizuri kutoka kwa mwenzako. Ila cha kuambia zaidi ni kuwa ukitaka kujifunza kutoka kwa mtu inabidi uwe na bidii.
Yeah. Okay.
Maana yeye kufika pale alipofikia ni bidii ndio ilimfanya afike pale. Yeah. Maana unajua wapo wengi ambao wanatamani kujifunza kupitia mtu ila anashindwa kuelewa kuwa hata ule mtu kufikia pale alitumikisha bidii. Yeah. Kwa hivyo wawe na bidii na waelewe dunia sasa hivi.
Okay.
Ukishaielewa dunia sasa hivi ni rahisi sana mwanamke kupambana. Yeah.
Tunaelewa sasa hivi dunia sasa hivi inapoelekea ni mwanamke anamtegemea sana mwanaume. Bila mwanaume siofanya kazi mwanamke anachukia, inafikia mpaka tu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa kipato, au sio? Hivyo naambia nini wanawake mpaka sasa hivi wanaotegemea waume zao kwa asilimia kubwa sana?
Ya, maisha yanatofautiana. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa sababu kuna mwanaume ambaye hakubali mwanamke wake ajishughulishe, wapo. Lakini maisha sasa hivi inabidi mwanamke naye upambane. Yaani ni lazima mwanamke upambane. Kwa sababu gani? Dunia ni fumbo. Leo na miguu, labda kesho siwezi kuwa na mguu. Leo na mikono, labda kesho siwezi kuwa na mkono. Kivipi sasa mume wako leo akapata ajali, ikawa kazini afanyi chochote afanye, afu mwanamke ujishughulishe, yani huwezi chochote kile. Utaendeshaje familia? Ya, kwa hiyo kumtegemea mwanaume ni vizuri, ila pia kujitegemea mwenyewe ni vizuri. Unajua shida ni moja ambayo wanawake tuna yani kasi wanawake anasema na wanaume. Mwanaume anaamini mwanamke akiwa anatafuta hela eti hawezi akamheshimu ndani. Hamna. Nikitafuta hela sio zangu, ni za familia yetu. Yeah.
Unawaambia nini watu ambao mpaka sasa hivi hawajaolewa, wapo manyumbani lakini wanategemea hela kutoka Marekani?
Kutegemea hela kutoka Marekani ni vizuri jamani. Tusikatae, sio wote tunatumika kazi lakini tunategemea huko. Kwa sababu gani? Napiga hesabu nikikaa chini nitasuka vichwa viwili sijui 30,000 kwa siku. Lakini mtu wa Marekani kutumia laki nzima hivi. Sina enjoy jamani. Lakini sio vizuri tena sana. Tumeshaambiwa atachimotolwa. Na ni kweli haziokotwi. Kwa hiyo hata huyo ambaye anakusukumia mamilioni kila day, ipo siku hata kusukumiaga hata 100. Kwa hiyo acha kumtegemea mtu. Nakumbuka mamangu aliniambiaga msemo mwa kuwa hela hata kama ni za kwako, ukienda kuzichungisha kwa mtu tu nishikie hizi hela zangu, ujue tena si za kwako. Kwa sababu unaweza kurudi hata kesho kwenda kuzichukua akakwambia nimeshazitumia. Hauna chochote cha kumfanya. Ya, kwa hiyo hela za mwenzako si zako, tafuta zako kwanza.
Kweli kabisa. Asante sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo ni full story na Msawekolo na msusi wake bana, au sio? Mambo si mambo, Moskambi nitatembea sana leo. Au sio bana? Msawekolo. Tutarajia kesho kuona kwenye muonekano mwingine.
Mimi sijui, nyie ndo mnajua.
Kesho siku, kesho bwana ni.
Mbona nyie ndo mnajua kile chenye nitakula?
Lakini utakula sawa, utakula nyama, utakula wali, masoda nini, au sio?
Si mnaniletea.
Okay. Lakini vipi kuhusiana na barabara, unataka kutembea hivi? Barabarani.
Ndo mikono yangu nilizoea hivyo.
Unazoea.
Nilizoea tangu utoto wangu.
Unapiga kajipe, kashedo, kapoda, kabria, maereni, watoka zako.
Sawa.
Unaenda kuona bashiri.
Sikagi na sheria bulingo nakuwa mzee.
Unakuwa mzee. Si weni si awekolo.
Sina sheria tena.
Mtoto 2000.
Mzee aweko tena nakuaga na sheria.
Akugena sheri.
Nakuaga hivyo vyake tu.
Akuna
Hakuna la kufanya hivyo.
Hakuna. Au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali sana.
Haki ya Mungu hivi. Sina sheria tena.
Yes. Sawa sawa. Asante sana.
Sheria bulingo.
Ya labda dada Regina lolote kuambia mashabiki wa Alexander TV na ushauri kwa wanawake wenzio.
Cha kwanza ni washukuru kwa kuja kunitembelea. Ya, Mungu awabariki kwa hilo. Na cha kuambia wanawake wenzangu ni kuwa kazi yangu ndo hii. Mimi bila wao siwezi. Ya, kwa hiyo nawakaribisha wote, sichagui rika ya mteja wangu jamani. Hata akiwa chizi nitasuka. Ya. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wanawake zao walete. Wewe binti ambao umeona kazi yangu na umeikubali, pia nawakaribisha na nawapenda sana wateja wangu. Naam.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Msee Awekolo pamoja na dada Regina Usibana, nakwambia karibuni sana Yeye ndo kazi yake yeye, na achagui rika, we nani we nani, karibu tu ataweza kukufanyaje, atakushela. Au sio bana? Benzi kamera niko na International Boy aka kubwa la madui, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.